Tenda yetu ya county, fire tender yetu ya county, watu wamepiga simu, mimi mwenyewe nimepiga simu na waambiwa ya kwamba haifanyi kazi. Fire tender ya Nzoia tumepiga huko, wanatuambia ya kwamba pambu yake sio mzuri. Jambo la kwanza ambalo nataka kuomba county government yetu ya Bungoma wahakikisha kwamba tuko na functionable fire tender, kwa sababu kama hilo gari la maji lingekuja mapema, hata hasara ingekuwa mbaya kama iko hivi. Vile tunaongea hivi, ona hii imeungua, ingine sasa imelipuka huko tena inaungua, na hatuna msaada wowote. Nimeongea na mbunge wetu, mbunge amejaribu kuongea na Khetia. Khetia nao wanasema fire tender yao haiko. Saa hizi ni wakati wa kiangazi. Ninaomba kama inawezekana hata warekebishe hiyo fire tender ya county ikuje tusaidie. Angalia hasara hii. Huyu ni mfanyabiashara. Sasa hii ameenda hasara na alikuwa ameweka stock yake tayari kazi, wale ambao walikuwa wameandika kazi, sasa kazi imekwisha. Ninaomba kabisa, na kama inawezekana hata kila sub county ipewe fire tender yao. Jambo lingine nataka kuongea na officer ambaye ako in charge ya special program. Nimejaribu kupiga simu hapa, simu yake haiendi through. Sasa maana ya special program ni nini? Yeye angekuwa hapa hata aanze hata watu wengine hawana mahali pa kulala, vitu zimeharibika zote. Saa hizi tunapoongea hivi, moto ingine imelipuka kwa ploti nyingine. Niambie watu wa Bukembe ya kwamba saa hizi ni wakati wa kiangazi na lazima tuwe waangalifu kwa kila kitu tunachofanya nacho. Jambo lingine nataka niongee pia wale watu wanaofanya stima. Usilete tu mtu yeyote ambaye hayuko qualified kuja kukuconnectia stima ama wewe mwenyewe uconnect stima. Hiyo italeta hasara na italeta hadhari ambayo inaweza kuleta hasara.
Serikali yetu ya Bungoma, you are very slow. Vitu zinachomeka hapa hivi, response ya wazima moto iko polepole. Inabidi sisi wenyewe tukuje tuzime moto. Leaders, tafadhali.
Wananchi waumia, sisi tunaumia. Saa hii uchumi ya saa hii ni ngumu. Hii mali yenye tumepoteza ni pesa mingi sana. Kusoma watoto ni shida, na hiyo ndio inafanya watoto wetu wanasoma. Sasa serikali, tafadhali tunaomba mkuwe karibu na mali ya wananchi. Watu wasiumie na serikali mko. Kanini kanjo wanatafuta pesa kila siku.
Au nataka nianze? Sawa.
Ukikosa pesa wanachukua vitu zako. Sasa hivi vitu zimechomeka, hata kanjo wenyewe hawako karibu. Sasa serikali msimame na wananchi.